Yeah, mtu wa Mungu, kwenye hii session nataka nizungumze na wewe kuhusu roho ya utasa. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya roho ya utasa, kwa sababu kuna mfumo ambao unaitwa roho ya utasa. Utasa ukiwa juu yako, ukiwa kwenye maisha yako, ukiivaa familia yako, hamtawahi kuona kuna ongezeko, hamtawahi kuona kuna matokeo, hamtawahi kuona kuna hatua. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Huyu ni Mungu ambaye anawaambia watu wake, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Baraka ambayo Mungu anaitumia kuwatofautisha watu wake ni baraka ya uzao. Kati ya mataifa yote anawaambia mtabarikiwa, hakutakuwa na mtu tasa wala mifugo yenu haitakuwa tasa. Sasa moja kati ya kanuni ya ajabu kwenye Biblia, mara zote Mungu anapozungumzia swala la uzao, haishi tu kuzungumzia uzao kwenye watoto. Anazungumza uzao mpaka kwenye mifugo, anazungumza mzao mpaka kwenye vitu vingine, biashara, uchumi na kila eneo linalohusu maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu uzao ndio ambao unaleta baraka ya kutofautishwa. Uzao ndio ambao unaleta maongezeko. Uzao ndio ambao unakuingiza kwenye faida. Uzao kwa lugha nyingine unaweza ukaiita productivity, na ndio baraka ya kwanza ambayo Mungu alimkomandi mwanadamu iweze kuwa kwenye maisha yake. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Hakutawahi kutokea kwenye maisha yako kukawa na ongezeko kama hakuna uzao, kama hakuna uzazi, kama hakuna productivity. Hautawahi kuona kazi yako inapiga hatua, biashara yako inaendelea, familia yako inastawi, uchumi wako unaongezeka kama hakuna productivity. Productivity ni uwezo wa kuleta matokeo, ni uwezo wa kufanya kazi na kupata faida. Sasa kuna maeneo ambayo Mungu alikusudia uweze kuwa na productivity. Na kinyume cha productivity, mtu wa Mungu, ni kuvamiwa na roho ya utasa. Naomba nikuonyeshe hayo maeneo. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 2. Maandiko yanasema, na baraka hizi zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na shambani. Mstari wa 4 ndio ambao unautaka. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Kwa lugha ya Agano la Kale, mara zote ilipokuwa inazungumziwa mifugo, ilikuwa inazungumzwa kwa habari ya uchumi, kwa sababu uchumi wa kipindi kile ulikuwa unahusisha chakula mtu anachokipata shambani na maongezeko ya mifugo yake ambayo anayapata nyumbani kwake. So Mungu alipokubariki na baraka ya uzao, alikusudia uweze kuwa na uzazi kwenye watoto, uwe na uzazi kwenye nchi yako, uweze kufanya kazi kwenye nchi na vitu vikatokea, uwe na uzazi kwenye mifugo yako, kwa maana ya project zote za kiuchumi ziweze kuleta matokeo. Sasa kinyume cha huu uzao, kinyume cha hii productivity ni utasa. Utasa unaweza kuwa utasa wa kiroho. Utagundua wewe ni mtu ambaye toka ulipookoka haujawahi kuwa na mwendelezo wa kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Haujawahi kuwa na bidii ya kuomba. Haujawahi kuwa na matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Na usiwahi kusahau hii kanuni. Kanuni ya ulimwengu wa roho inasema utafanikiwa kadiri roho yako inavyofanikiwa. Maana yake unapokuwa umekatwa na maongezeko na ukuaji kiroho, maana yake umekatwa na afya njema, umekatwa na mafanikio kiuchumi, umekatwa na kila eneo ambalo utahitaji kuwa na nguvu na ujasiri. Utasa unaweza ukaonekana kwenye uchumi wako. Unajikuta wewe ni mtu ambaye unafanya kazi sana, day in day out, unaenda kazini, unajituma kwa nguvu zote, lakini haujawahi kupata faida, haujawahi kuongezeka, haujawahi kupandishwa mshahara, haujawahi kuona faida kubwa kupitia juhudi yako ambayo unaiwekeza. Utasa unaweza ukawa kwenye akili zako. Kuna mtu akili zake haziamini kabisa, hazijawahi kumsaidia. Sasa naomba nikusaidie mtu wa Mungu uweze kuelewa vizuri. Mungu hakukupa akili kwa Kwa ajili tu ya kuijaza kwenye kichwa chako. Mungu alikupa akili kwa ajili ya kuzitumia kimkakati, ziweze kukupa mawazo, ziweze kukusaidia kufanya maamuzi, ziweze kukusaidia kuinuka na kufanikiwa kwenye haya maisha. Kwa hiyo akili yako inapokuwa imeshambuliwa, imepigwa, inashindwa kutengeneza idea, inashindwa kufanya maamuzi, inashindwa kuongoza maisha yako, kuna tatizo, ni roho ya utasa. So chunguza maisha yako yote. Angalia ni kwenye eneo gani kumekuwa na kung'ang'ana, kumekuwa na kudumaa, kumekuwa na kubaki kiwango kimoja kwa muda mrefu. Inawezekana roho ya utasa imekuvamia. Thank you so much kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.